بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika juma lililopita tulisoma katika darsa yetu القواعد المثلى qaida ya kwanza au msingi wa kwanza katika misingi inayozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukataja kuwa sifa zimegawanyika vigawanyo vitatu. Kuna sifa ambazo ni ukamilifu kwa kila namna, zisizokuwa na upungufu wa aina yoyote, na sifa hizo tumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukazungumzia sifa ambazo ni za upungufu, tukataja kuwa sifa za upungufu hazinasibishwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukataja sifa ambazo ni ukamilifu kwa upande mwingine na ni upungufu kwa upande mwingine. Tukasema sifa kama hizi tutazithibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya ukamilifu na tutazikanusha katika hali ya upungufu. Leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kuizungumzia alqaidatu thaniya, msingi wa pili katika misingi ya sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. قال العلامة العثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الثانية، باب الصفات أوسع من باب الأسماء. أوسع بمعنى أنها أكثر عددا. Mlango wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni mpana na mkunjufu zaidi, na sifa zake ni nyingi zaidi kuliko majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, baada ya kutaja huu mlango na msingi huu kuwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kunjufu zaidi na ni pana zaidi na ni nyingi zaidi kuliko majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaanza moja kwa moja kutaja sababu. Qala wadhālika, kwa sababu gani sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni zaidi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala lianna kulla ismin mutadhamminun li sifatin duna al-aks, kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake muna sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, bali katika majina mengine muna zaidi ya sifa moja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio kila sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa tumpia nayo jina Allah subhanahu wa ta'ala. ثم قال كما سبق في القاعدة الثالثة من قواعد الأسماء، كما ilivyotangulia katika msingi wa tatu miongoni mwa misingi ya majina yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na msingi wa tatu katika misingi inayozungumzia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ay asma'ullah ta'ala in dallat ala wasfin muta'addin tadammanat thalathat umur. Miongoni mwa yale mambo matatu, thubutu sifa allati tadammanaha lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila jina ndani yake lina nini? Lina sifa. Pia ولأن من الصفات ما يتعلق بأفعال الله تعالى وأفعاله لا منتهى لها، أي لا يزال ولم يزل فعالا لما يريد سبحانه وتعالى. Pia kwa sababu sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala zimefungamana na vitendo vyake, na vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala havina mwisho wake. Kuna vitendo kila siku Allah subhanahu wa ta'ala huvifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yanzilu rabbuna ila as-samai ad-dunya kull layla. Allah subhanahu wa ta'ala Mola wetu huteremka katika mbingu ya dunia kila usiku. Hii ni katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala vya kila siku na vingi. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kabla ya kuiumba arshi, kisha alipoiumba akalingana juu ya arshi yake. Kama anna aqwalahu la muntaha laha, kama vile maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala pia hayana mwisho wake, ni mengi mno. Qala Allah ta'ala, kisha akataja dalili, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. Apiga mfano Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni karibu kueleweka, kuwa lau kama miti mnayoyaona katika hii ardhi yote kwa wingi wake yangeligeuka kalamu yakawa yaandika, na bahari ikawa ni wino kutumia katika kuandika, tena zikaletwa hizi bahari saba, hii moja mnayoiona zikawa saba, zikawa zatumiwa kuandika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayoyazungumza. Ma nafidat kalimatullah, kalamu hizo na wino utaisha, bado hajamaliza kuandika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amnyanyua mtakaye, amshukisha mtakaye, ampa mtakaye, amnyima mtakaye, subhanahu wa ta'ala. Kila yawmin huwa fi sha'n. Pia wanavyuoni wataja katika yale ambayo hakuyataja al-Allama al-Uthaymeen, ولأن الصفات في معرفتها عدة طرق بينما الأسماء لا تعرف إلا بطريق واحد. Kujua sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hujulikana kwa njia mbalimbali, ingawa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala hayajulikani isipokuwa kwa njia moja peke yake. Qala Allah, qala Rasul. Na tutakuja kuzungumzia biidhnillahi ta'ala mbele namna ya kuzijua sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia hizo mbalimbali. وهناك صفات لا تتعلق بالأفعال, kuna sifa ambazo hazikufungamana na vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, mithl Sifatul wajh wal yadain wasaq wal qadam, kama sifa ya uso na mikono miwili na nyinginezo. Kwa hivyo hizi sababu tulizozitaja hapa ndio sababu ambazo zimesababisha kusema kuwa mlango wa sifa ni mpana zaidi kuliko mlango wa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min amthilati dhalika, kisha akataja mifano akasema anna min sifati Allah ta'ala almaji'a wal-ityana wal-akhdha wal-imsaka wal-batsha ila ghairi dhalika min as-sifati allati la tuhsa. Tizama katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ya almaji, wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, sifa ya kuja, walityan walakhdh walimsak walbatsh. Lakini hatuwezi katika sifa hizi tukatoa majina tukasema kuwa al-imsak ni katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumuite Allah subhanahu wa ta'ala al-masik. La. Na hii tayari ishakuonyesha kuwa mlango wa sifa ni mpana zaidi kuliko mlango wa majina. Qala kama qala ta'ala wajaa rabbuka وقال هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام وقال فأخذهم الله بذنوبهم وقال ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه وقال إن بطش ربك لشديد وقال يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. والشاهد من ذلك كله أن أفعال الله سبحانه وتعالى لا منتهى لها، فهذه كلها أفعال. Hizi aya zote zazungumzia vitendo anavyovifanya Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo havina mwisho wake. Na tayari hapa vitendo hivi vya kuonyesha wazi kuwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni zaidi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ينزل ربنا إلى السماء الدنيا، Mola wetu hushuka katika mbingu ya dunia. ثم قال الشيخ العثيمين رحمه الله تعالى فنصف الله تعالى بهذه الصفات على الوجه الوارد ولا نسميه بها. Sisi humsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hizi namna zilivyokuja katika Qur'ani na Sunna, lakini hatumpi majina Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na sifa hizi. Fala naqulu inna min asma'ihi al-ja'i wal-ati wal-akhidh wal-mumsik wal-batish wal-murid wan-nazil wa nahwi dhalika. Hatumuiti kwa majina haya ambayo yatokamana na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kunna nukhbiru bidhalika anhu wa nasifuhu bihi, ingawa tukimweleza Allah subhanahu wa ta'ala tumweleza kwa sifa zake hizi na tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hizi hizi. Na hapa akataja nukhbiru. Babu al-ikhbar huwa ma laysa bismin wala sifa. Mlango wal ikhbar kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala Si majina wala si sifa. Kama kwa mfano mtu kusema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Kiswahili twamuitaje au twamuelezaje? Sisi nikitumia neno twamuita itakuwa ni makosa. Twamuelezaje? Twasema yeye ni Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ni katika majina ya Allah? La, si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min babi al-ikhbar anillah, ni katika maneno yanayotumiwa kumweleza ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna kosa ambalo lafanywa na wengi katika ikhwa ambao hawajafahamu vizuri aqida. Utawakuta wasema Mwenyezi Mungu sio katika al-asma al-husna, kwa hivyo mwenye kumuita Allah Mwenyezi Mungu amefanya shirki kubwa sana, la ilaha illa Allah, au kufru kubwa sana. La la. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sikiza maneno Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi asemaje: wa amma al-ikhbaru anhu fahuwa bihasabi al-haja. Katika kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kadri ya vile mtu anavyohitajia kumweleza, kuleta habari kuhusu yeye. فإذا احتيج في تفهيم الغير المراد إلى أن يترجم أسماؤه بغير العربية أو يعبر عنه باسم له معنى صحيح لم يكن ذلك محرما. انتهى كلامه رحمه الله تعالى من الجواب الصحيح. قال: وأما الإخبار عنه فهو بحسب الحاجة. Kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kadri ya vile anavyohitajia mtu. فإذا احتيج في تفهيم الغير المراد إلى أن يترجم أسماؤه بغير العربية، ikiwa itahitajika katika kumfahamisha mwingine makusudio, ikawa yahitajika kufanya tarjama ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, au yu'abbir anhu bismin lahu ma'nan sahih, au amweleze Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina ambalo lina maana sahihi. Mwenyezi Mungu maana yake ni sahihi, haina matatizo yoyote. Lam yakun dhalika muharraman, jambo hilo haliingii katika uharamu, haliharamishwi. Fikiri hapa iko wazi. Alkhulasa, fanya khulasa ya hayo yote tuliyotaja, anna bab al-ikhbar awsa'u min bab al-af'al, wa bab al-af'al awsa'u min bab as-sifat, wa bab as-sifat أوسع من باب الأسماء، والله تعالى أعلى وأعلم. باب الإخبار أوسع من باب الأفعال. Mlango wa kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala ni pana zaidi kuliko mlango wa vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bab al-af'al awsa'u min bab as-sifat, na mlango wa vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala ni mpana zaidi kuliko mlango wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa babu as-sifat awsa'u min bab al-asma, na mlango wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni mpana zaidi kuliko mlango wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة. القاعدة الثالثة: صفات الله تعالى تنقسم إلى قسمين: ثبوتية وسلبية، أي منفية. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala Zimegawanyika vigawanyo viwili, thubutia kama atakavyozieleza Sheikh Al-Uthaymeen na salbia. Hizi zote mbili tutazieleza maana yake. Walwajibu an yundhara fi hadha albab, tuwatizame hu mlango. Fama athbatahu Allah wa rasuluhu athbatnahu, kile ambacho amekithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nafsi yake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na sisi pia tutakithibitisha. Wama nafahu Allah wa rasuluhu nafainahu, na kile ambacho amekikanusha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi yake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na sisi pia tutakikanusha. Qala fathubutiyya ma athbatahu Allah ta'ala linafsihi fi kitabihi au ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Sifat الثبوتية, akaweka dhabit ya sifat الثبوتية, ma athbatahu Allah ta'ala linafsihi fi kitabihi, ni kila sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia nafsi yake katika kitabu chake, au ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, au amejithibitishia nafsi yake katika ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala wa kulluha sifatu kamalin la naqsa fiha biwajhin min alwujuh, na sifa hizi alizojithibitishia Allah subhanahu wa ta'ala zote ni sifa za ukamilifu ambazo hazina upungufu kwa namna yoyote ile. Kalhayati walilmi walqudrati والاستواء على العرش والنزول إلى السماء الدنيا والوجه واليدين ونحو ذلك. Kisha akatoa mifano katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala alizojithibitishia mwenyewe nafsi yake. Kalhayati, sifa ya uhai, walilmi, na sifa ya elimu, walqudrati, na sifa ya uwezo ambao hauna upeo, walistiwa ala alarshi, na kulingana juu ya arshi, wanuzul ila samai dunya, na kushuka kwake kwenye mbingu ya dunia, walwajhi, na uso, waliyadaini, na mikono miwili, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Bimaana ziko nyingi sana, hii ni mifano tu. Famal wajibu alaina nahwu hadhihi alashya au hadhihi sifat, nini wajibu wetu juu ya sifa hizi? Qala fayajibu ithbatuha lillahi ta'ala haqiqatan ala alwajhi allaiqi bihi bidalili as-sam'i wal aql. Ni wajibu kuthibitisha sifa hizi kwa uhakika, kwa namna inayolingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili alitaja kwa dalili ya sam' ambayo ni Quran na Sunna, na kwa dalili ya akili. Qala amma as-sam' ay amma as-sam' ad-dal ala wujubi ithbat as-sifat ath-thubutiyya, katika dalili ambazo ni dalili za uwajibu wa kuthibitisha sifa hizi alizojithibitishia nazo Allah subhanahu wa ta'ala. فمنه قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. هي آية katika سورة النساء. الشيخ العثيمين رحمة الله عليه ameichukulia ni dalili kuwa ni lazima tumthibitishie Allah subhanahu wa ta'ala alichojithibitishia yeye nafsi yake. Kivipi? Qala fal imanu billah, tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aminu billahi, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fal imanu billahi yatadhammanu al imanu bi sifatihi, kule kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake muna kuamini sifa zake. Kwa hivyo ikiwa kweli mmuamini Allah subhanahu wa ta'ala, muamini sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. والإيمان بالكتاب الذي نزل على رسوله يتضمن الإيمان بكل ما جاء فيه من صفات الله. Na kuamini kitabu hiki cha Quran kilichoteremshwa kwa mtume wake, ndani yake yaingia kuamini kila alichokileta mtume sallallahu alaihi wasallam na kukitaja katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ikiwa tutakanusha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala alizojithibitishia nafsi yake, bimaana hatujaamini kikweli kweli hiki kitabu chake alichokiteremsha, na ndani ya kitabu chake muna nini? Muna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa kaunu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulahu يتضمن الإيمان بكل ما أخبر به عن مرسله وهو الله عز وجل. Namna ya tatu ya kuthibitisha hizi sifat thubutia katika hii aya ni kuwa tumwamini mtume wake, na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake muna kuamini kila alichotupa habari nacho mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya yule aliyemtuma ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaona iko wazi katika hii aya kuamrishwa kuthibitisha sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia nafsi yake. Kwa hivyo akataja aujuh hizi, akhadha al-musannif thalathat awjuh ala wujubi ithbati ma athbatahu Allah li nafsihi: al-iman billah wal-iman bil-kitab wa kauni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Haya ni mambo mangapi? Matatu ameyachukua katika hii aya ya kulazimisha kuwa ni lazima tuthibitishe kile alichojithibitishia Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake. Thumma qal wa amma al-aqlu, akili sasa, فلأن الله تعالى أخبر بها عن نفسه. Allah subhanahu wa ta'ala hizi sifa yeye mwenyewe amejieleza nafsi yake katika kitabu chake. Wa huwa a'lamu biha min ghairihi, na yeye ndiye anayejijua zaidi kuliko yoyote mwingine. Wa asdaqu qilan, na yeye ndiye mkweli kabisa katika yale anayoyasema. Wa ahsanu hadithan min ghairihi, maneno yake ndiyo maneno bora kabisa kuliko yoyote yule mwingine. Ikiwa haya yote yaanguka katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mwanzo ni yeye ndiye aliyejieleza, akasema kuwa mimi nina mikono miwili, bali yadahu mabsutatan. Kisha mimi na wewe twaja tutasema a, wewe huna mikono miwili.
Kwa nini? Kwa sababu akili yangu yakataa. Mimi nikithibitisha itabidi iwe hivi, iwe vile, iwe hivi, itakuwa vile. Kwa hivyo mimi nakataa. Qul a antum a'lamu amillah, nyinyi ndio mnaojua zaidi ama Allah subhanahu wa ta'ala aliyejieleza nafsi yake? Allah subhanahu wa ta'ala aeleze katika kitabu chake, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Sema wajaa rabbuk haiwezekani, wajaa amru rabbik, kuna mahdhufa hapa, wajaa amru rabbik. Qul a antum a'lamu amillah, nyie mwajua zaidi au Allah subhanahu wa ta'ala? Tafsiri hiyo aliwaeleza wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yanzilu rabbuna ila samai dunya, Mola wetu mlezi hushuka katika mbingu ya dunia. Sema la yanzil, yanzilu malaika, malakun min almalaika, kuna malaika ndio hushuka. Masahaba walikuwa hawaijui tafsiri hii, na wakafa wakiwa wajua anayeshuka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaja watu baadaye wakafahamu kuwa ni malaika. Malaika huyo hamjui mtume wala hamjui masahaba, amjua yeye malaika. Sijui hiyo ilmu aliitoa wapi kuwa anayeshuka ni malaika. Kisha malaika asema man yad'uni faastajiba la, nani aniomba mimi nimuitikie maombi yake? Malaika atasema maneno ama ni Allah subhanahu wa ta'ala? Nafurahishwa na mmoja katika redio, siku moja nasikiza redio moja au idhaa moja katika hizi idhaa zetu za hapa za zahma zahma nyingi, akaieleza hii hadithi. Alikuwa yueleza fadhila ya qiyamul layl, ya usiku, kusimama usiku, hasa katika wakati huu ambao Allah hushuka katika mbingu ya kwanza. Kisha akaulizwa swali mwisho, huwa wamaanisha nini ukisema Allah ashuka kwenye mbingu ya kwanza? Sasa tangu mwanzo alikuwa ameieleza, hakufikiria kitu kama hicho. Alivyoulizwa hilo swali akaingiwa na wasiwasi yule bwana, akasema ni rehma za Mungu za shuka, rehma zake ndio shuka. Rehma za Mungu zasema man yad'uni faastajiba lah. Alafu nani aliyekuambia wewe rehma za Mungu hushuka? Si Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala amejieleza mwenyewe nafsi yake, wewe ulikuwa ufanye nini? Sami'na wa ata'na wa saddaqna wa amanna wastaslamna. Tumesikia, twatii, tuamini na twasalimisha kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, tuamini vile vile ilivyo dhahiri yake, na hatumfananishi. Twasema sifa zake zalingana na yeye. Na nishawahi kuwapa mfano mzuri hapa, nikasema, na huu mfano nautoa kila wakati, kuwa kwa mfano mtu akasema kuwa mdudu chungu alibeba chakula chake kwa nguvu alizokuwa nazo mpaka akapanda nacho juu ya mti. Kisha mwingine akasema na mnyama ndovu aliusukuma mti mpaka akauangusha kwa nguvu vile alivyokuwa na nguvu. Alafu ukaulizwa hizi nguvu ziko sawa? Nguvu ya chungu na nguvu ya ndovu ziko sawa? Haziko sawa. Kwa nini? Si zote zaitwa nguvu bana. Nguvu ilivyokuwa inasibishwa na chungu, katika akili yako ishajua kuwa huyu chungu ni dhaifu, kwa hivyo nguvu zake zitalingana yeye vile alivyo, si ndio? Na ulivyotajiwa ndovu ulijua kuwa huyu ni mnyama mkubwa, kwa hivyo nguvu zake zitalingana na ule ukubwa wake alivyo, si ndio? Na je, ukiambiwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa fulani, ile sifa italingana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Itafanana kweli na kiumbe wake? Haiwezekani, kwa sababu imenasibishwa na aliyekamili, hana upungufu wowote, na sifa yake itakuwa ni kamili, haina upungufu wa aina yoyote. Umeeleweka sio? Tayib.
Qala fawajaba ithbatuha lahu kama akhbara biha min ghairi taraddudin, ikiwa ni Allah amejieleza nafsi yake, basi ilikuwa ni juu yetu kuthibitisha kile alichojieleza nacho Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwa na dukuduku lolote. فإن التردد في الخبر إنما يتأتى حين يكون الخبر صادرا ممن يجوز عليه الجهل أو الكذب أو العي بحيث لا يفصح عما يريد. Kule kuwa na dukuduku katika habari unazoelezewa haipatikani isipokuwa ikiwa habari ile yatokamana na yule ambaye aweza kuwa hana ujuzi, ni mjinga au muongo au ni al-ayyu. Na al-ayyu asema bihaithu la yufsihu amma yurid, yule ambaye hawezi kujieleza kile anachokitaka. Yoyote aliye na sifa moja tu katika sifa hizi tatu, twaweza kusema habari yake tunashaka nayo. Wa kullu hadhihi al-uyub ath-thalatha mumtani'atun fi haqqi Allah azza wa jalla, na hizi aibu tatu zote haiwezekani kuwa na hata moja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa aibu hizi hakuna, fawajaba qabulu khabarihi ala ma akhbara bihi, ikawa ni wajibu kwetu sisi kukubali habari yake kama alivyotueleza habari hiyo. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala asema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Ar-Rahman amelingana juu ya arshi yake. Haya maneno hayaeleweki, yako wazi nafikiri. Tayib, aje mtu aseme la, maana istiwa sivyo mnavyoelewa nyinyi. Mwanzo tutakuuliza aliyejieleza hivi nani? Aliyemweleza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hii nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Je, ana sifa ya ujinga? Ta'ala Allahu amma yaqul, hawezi. Je, ana sifa ya uongo? La. Je, ana sifa ya kuwa aweza kuwa hajui kujieleza? La. Taib, kwa nini hakujieleza akasema kuwa angalia Ar-Rahmanu ala al-arshi istawla? Si waweza kusema hivyo ili wajinga kama sisi ambao tutathibitisha hili jambo tusije tukaingia kwenye nini? Kufuru. Hivi mwataka kumaanisha kuwa dhahiri ya Qur'ani ni ukafiri? Sio, mwanielewa? Mimi nikisema Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili kulingana na aya bali yadahu mabsutatani, iko wazi aya, si ndio? Wewe waniambia ukithibitisha hivyo wewe utakufuru. Sasa mimi nakuuliza, hivi Qur'ani nitaje ukafiri? Sijui mimi. Hivi dhahiri ya Qur'ani ina kufuru? Hata muje nyinyi mtueleze. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma, ingelikuwa sio maana yake angelieleza kwa maneno ambayo hayatabeba nini kufuru ndani yake. Manfahamu nazungumza nini? Sasa ikiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala amejieleza na hana aibu yoyote katika hizi tatu, ni wajibu wetu sisi kumsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojieleza na kuthibitisha. وهكذا نقول فيما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم عن الله تعالى. Hivi hivi tusema kuhusu mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile habari alizozieleza kuhusu mtume wake kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam a'lamu an-nas bi rabbih. Mwanzo mtume sallallahu alaihi wasallam, tukubaliane, yeye ndiye anayemjua zaidi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Liqawlihi sallallahu alaihi wasallam inna ana atqakum wa a'lamukum billah, au inna atqakum wa a'lamakum au a'lamakum billahi ana, mimi ndiyo mcha Mungu zaidi na mimi ndiye ninayemjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi hadithi Aisha alladhi rawahu al-Bukhari.
Wa asdaquhum khabaran, qala Allah ta'ala wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yeye ndiye mkweli zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ansahuhum iradatan wa afsahuhum bayanan, na iwawatakia watu kheri zaidi kuliko mtu yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna aliyebainisha na kuweka wazi yale anayoyazungumza kama yeye alayhi salatu wassalam. Fawajaba qabulu ma akhbara bihi ala ma huwa alayhi, ikawa ni wajib juu yetu kukubali yale aliyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotueleza. Fabirrasuli sallallahu alaihi wasallam urifat asma'ullahi wa sifatuhu, kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sisi tumejua majina na sifa za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yastahiquhu min al-asma'i al-husna was-sifati al-ula, na yale anayostahiki katika sifa nzuri na majina mazuri. Kwa hivyo ni wajibu juu yetu kuthibitisha kile alichokithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nafsi yake na alichomthibitishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala aliyemtumiliza. Nafikiri hii iko wazi. Tayeb. Wasifatu salbiyya. السلب معناه النفي. سلب maana yake ni kukanusha. قال ما نفاها الله سبحانه عن نفسه في كتابه أو على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. Ni zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikanusha juu ya nafsi yake katika kitabu chake au kwa kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kulluha sifatu naqsin fi haqqihi, na sifa zote hizi alizozikanusha ni sifa za upungufu juu yake yeye. Kalmauti, kama sifa ya umauti, wanaum, sifa ya kulala, hana Allah subhanahu wa ta'ala sifa hizi. Waljahl, ujinga, wanisyan, na kusahau, bimaana dhuhul, walajz, na kutokuwa na uwezo, wataab, na kuchoka, uchovu. Fayajibu nafyuha anillahi ta'ala lima sabaqa, kwa hivyo ni wajib kukanusha sifa hizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyotangulia. Lima sabaqa, akusudia ile aya aliyochukulia nini ni dalili. Lakini hapa katika kukanusha asema maa ithbati dhiddiha ala alwajhi alakmal, pamoja na kuthibitisha dhidi yake kwa namna iliyokamilifu. Na huu ni msingi muhimu sana. Bimaana tukikanusha sifa ya upungufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, twathibitisha kinyume chake iliyokamilifu. Kama kwa mfano almaut, sifa ya umauti. Sisi twakanusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya nini? Ya umauti. Twathibitisha sifa ya nini badala yake? Uhai uliokamilika, alhaya. Tukikanusha sifa ya jahl, twathibitisha sifa ya nini? Ilmi iliyokamilika, namna hiyo. Ama kukanusha peke yake, basi hapo haujamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. قال وذلك لأن ما نفاه الله تعالى عن نفسه فالمراد به بيان انتفائه لثبوت كمال ضده، kwa sababu hakika alichokikanusha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nafsi yake, makusudio yake ni kubainisha na kuthibitisha ukamilifu wa kinyume chake, la li mujarrad nafihi, sio moja kwa moja tu kukanusha tu. Lianna an-nafya النفي المحض ليس بكمال إلا أن يتضمن ما يدل على الكمال، kwa sababu kukanusha tu moja kwa moja si ukamilifu, Mpaka kuthibitisha kinyume chake na kinyume kile kiwe ni kikamilifu. Wadhalika, kisha akatoa sababu lianna nafya adamun, kwa sababu kukanusha ni hakuna kitu wamaanisha. Wal adamu laysa bishay'in, na adam si chochote. Fadlan an an yakuna kamalan, si chochote sembuse iwe ni ukamilifu. Tizama, ndiyo maana salafu salih walivyokuwa wazungumzia Aljahmiya. Aljahmiya walivyomzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, wasema hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto, hayuko ndani ya ulimwengu wala nje yake, wala huku wala kule, kila kitu wakakanusha. Yani wao wamemweleza Allah kwa nini? Kwa kukanusha. Wakasema lau kama mtu ataambiwa hebu tuelezee maana ya hakuna kitu nini, adam nini, asema hakuna mwenye taarifu nzuri kama Jahmiya. Jahmiya ndo wameeleza vizuri hakuna kitu. Ndio ukaona salafu salih wakasema aljahmiyatu yaabuduna adaman, waabudu hakuna kitu. Ikiwa utaulizwa Allah yuko wapi, wasema hayuko kulia wala kushoto wala chini wala juu wala ulimwenguni wala nje wala ndani ya mbingu wala wapi, hayuko, hayuko kote huko. Maana yake nini? Hamna kitu. Unafahamu sijui? Sasa sisi tukikaa tukisema kuwa Allah hana hii wala hii wala hii wala huko, si kumthibitishia ukamilifu. Ni kama uambiwe wewe leo, na hii tulitaja katika nini, Lum'atul I'tiqad, umuone kiongozi leo, mashallah, kiongozi wa nchi tu ama wa sehemu fulani, umwambie wewe si mfagiaji, wewe si mwoshaji vyoo, wala wewe si mwivi wewe, wala wewe si dhalimu wewe, wala wewe si wewe, endelea tukutaja wewe si kadha, wewe si kadha, mwisho utaona ufanya nini? Ataona huyu yunifanyia mzaha sasa, sio? Hawezi kukubali, haujamsifu. Mnafahamu sijui? Umekanusha tu, hujamsifu. Tayib, ولأن النفي قد يكون لعدم قابلية المحل له, na huenda wakati mwingine kule kukanusha ikawa ni kwa sababu kile unachokikanusha chenyewe hakikubali pale mahali. Kama kwa mfano mtu auza kalamu, kalamu tu ya kuandikia, kisha yosema muona hii kalamu yangu haidhulumu, haiibi. Kwani hiyo kalamu iweza kudhulumu? Kule kukanusha kwako kwenyewe, kile unachokikanusha hakikubaliani pale mahali. Sijui mnanielewa? Tayib, fala yakunu kamalan, kwa hivyo haiwi ukamilifu. Kama lau qulta aljidaru la yadhlim, ukuta haudhulumu. Sasa ndo nsema nini? Kwani ukuta waweza kudhulumu? Hauwezi kudhulumu. Wakanusha kitu ambacho si mahala pake. Waqad yakunu lil'ajzi 'anil qiyam bihi fayakunu naqsan, na wakati mwingine waweza kukanusha sifa kwa kuwa yule unemkanushia pale hawezi kuifanya sifa kama ile, kwa hivyo ikawa waonyesha upungufu wake. Hebu tuchukulie mfano kama fi qauli shairi. Huyu mshairi ni Qais ibn Amr ibn Malik, afanya hija kwa Bani al-Ajlan, asema qubayyilatun la yaghdiruna bidhimmatin wala yadhlimuna an-nasa habata khardalin. Tizama haya maneno, usifikirie sifa wasifiwa nayo. Asema qubayyilatun, kijikabila, kijikabila tayari mwanzo ashafanya nini? Ashawadharau mwanzo. La yaghdiruna bidhimmatin, hawafanyi khiana katika dhima zao, kwa sababu hawana nini? Hawana nguvu. Umeona? Wala yadhlimuna an-nasa habata khardalin, wala hawadhulumu mtu hawa. Sasa kukanusha sifa hizi ni kwa sababu hawawezi aslan kufanya, si mahala pake pale. Na katika maneno aliyoendelea kuyataja sema wala yariduna almaa illa ashiyatan Idha sadara alwurradu an kulli manhalin. Hata pia katika maji pia uongojea watu wakiondoka ndio wao waenda kunwa maji, sababu hawawezi kuzahimu watu kuingia katika zahma, hawana hata nguvu. Kijikabila hiki. Huyu mshairi akanusha tu, tizama kila kitu yafanya nini, akanusha. Makusudio yake sio kuwasifu, ni kuwasimanga. Umeona, awadharau. Hawawezi kudhulumu, hawawezi kuvunja ahadi wala wadhulumu mtu. Yote haya ni kwa nini? Kwa sababu madhaifu. Kwa hivyo ikawa kule kukanusha moja kwa moja si ukamilifu. Wa qawlu al-akhar lakinna qaumi wa in kanu dhawi hasabin laysu min ash-sharri fi shay'in wa in hana. Huyu ni Qurayt ibn Unayf min Bani al-Anbar min Tamim. Kisa chake huyu bwana aliibiwa ngamia kwake, walikuja watu wakamuibia ngamia katika Bani Shaiban, wakachukua ngamia 30. Akawaambia kabila lake, twendeni bana, nimeibiwa. Jamaa wakaona twende kule tukapigane tena, tuweza uawa, tuweza kufanya. Hawakwenda naye. Akataka msaada kwa kabila jingine. Kwa Waarabu walikuwa wakidhulumiana. Lile kabila lingine wakaenda kule wakachukua ngamia 100 wakamletea. Kabila langu liniangusha, angalia watu wengine waninusuru tena waniletea mara tatu na ziada ya ile idadi niliyoibiwa. Akasema kuhusu watu wake, lakinna qaumi wa in kanu dhawi hasabin, watu wangu hata kama nasaba yao ni mtukufu, laisu minasharri fi shay, hawana shari na mtu wao, hawafanyi shari wao, si eti wawasifu, yani madhaifu mno hawa, hakuna chochote, wanyonge tu. Sasa tizama washairi walivyokuwa wakati ule wakitumia kule kukanusha katika kuwasimanga watu. Mithalu dhalika qawlu watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu. Tizama mfano huu mzuri, watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu. Qala fanafyu almaut anhu yatadhammanu kamal hayatihi, kukanusha umauti kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake muna kuthibitisha ukamilifu wa uhai wake. Watawakkal ala alhayy, na umtegemee yule aliye hai, alladhi la yamutu, ambaye hafi, hafikiwi na mauti. Kule kukanusha mauti ni kuwa ule uhai wake umefanya nini? Umekamilika. Umeona vizuri? Mithalun akhar qawlu ta'ala wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu mtu yoyote. Nafyu dhulm anhu yatadhammanu kamal adlihi, kukanusha dhulma kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake muna kuthibitisha ukamilifu wa uadilifu wake, kuwa yeye ni mwadilifu ndiyo hadhulumu mtu. Mithalun thalith qawlu ta'ala wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard fanafyu al-'ajzi anhu yatadhammanu kamalu ilmihi wa qudratihi, kule kukanusha kutokuwa na uwezo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake muna kuthibitisha ukamilifu wa ilmu yake na uwezo wake. Tizama, walihadha qala ba'dahu, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo aya kamalizia kusema innahu kana aliman qadira. لأن العجز سببه إما الجهل بأسباب الإيجاد وإما قصور القدرة عنه. Kwa sababu kutokuweza sababu zake mbili, imma ujinga wa kutojua sababu za kufanya kitu kikawepo, au kuwa na upungufu katika uwezo, na vyote hivi viwili hanavyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ilmu yake imekamilika na uwezo wake imekamilika. Falikamali ilmi Allah ta'ala wa qudratihi lam yakun liyu'jizahu shay'un fi samawati wala fil ard, kwa ukamilifu wa ilmu yake na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala haimkiniki kwa chochote kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni na ardhini.
Kumalizia sema wa bihadha almithal alimna anna as-sifata as-salbiyya qad tatadhammanu akthara min kamalin. Kwa mfano huu wa mwisho tofahamu kuwa hizi sifa zinazokanushwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala huenda zikathibitisha zaidi ya sifa moja ya ukamilifu. Tizama hapa, ajz ni sifa moja ambayo ni ya upungufu, lakini tulivyoikataa tukathibitisha sifa ngapi za ukamilifu? Innahu kana aliman qadira. Sifa ngapi hizo? Mbili. Katika sifa moja ya upungufu tukathibitisha sifa ngapi? Mbili. Na hii ni mifano ametaja Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.